And the extent to which the public will appreciate that is a service.
Baada ya kibarua cha kuwakagua maafisa wakuu katika idara ya polisi, uliwadia muda wa kujua mbivu na mbichi. Kati ya maafisa saba waliohojiwa, maafisa wanne ndio waliofuzu.
The following officers were found to be competent and suitable to continue serving as police officers.
Maafisa hao wakiwa ni pamoja na kamanda wa chuo cha mafunzo ya polisi Peter Kavila, anayesimamia kitengo cha utawala katika shule hiyo Omar Shurie, kamanda wa GSU William Siaya na mkurugenzi wa kitengo cha silaha ndogo John Patrick Ochieng.
The following officers have been retired following the decision of the commission that they be retired on account of competence and performance. In other words, suitability.
Maafisa hao ni pamoja na Francis Omondi aliyehudumu katika makao makuu ya polisi, Peter Elain ambaye alihudumu katika afisi ya Inspekta Jenerali wa polisi na Jonathan Koskei aliyekuwa akisimamia mabadiliko katika idara ya polisi. Kavuludi amesema zoezi la ukaguzi lililowachunguza maafisa saba wakuu lililenga kuimarisha utendakazi katika idara hiyo na kutoa wito kwa yeyote kati ya maafisa waliostaafishwa kuhisi huru kukata rufaa iwapo uamuzi wa tume hiyo haujamridhisha.
Officers may seek a review of the commission's decision should they be of the opinion that it calls for such a review. The commission would like to thank the 7 senior officers who were vetted for submitting themselves for this vetting exercise.
Kavuludi ameongeza kwamba zoezi lingine la kuwachunguza wakuu wengine 25 wa polisi linatarajiwa kufanyika tarehe 7 mwezi huu. Philip Murutu, Citizen Nipashe.